Jaribuni kuonesha relevance yenu katika taasisi, na relevance inaonekana pale ambapo unakuwa mbunifu wa mifumo ambayo taasisi yako inatumia.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Fedha na Mipango, Dkt. Saada Mkuya Salum ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa usimamizi na uendeshaji wa mfumo wa TEHAMA katika utoaji wa huduma kwa umma na ukusanyaji wa mapato ya serikali uliowashirikisha watendaji kutoka taasisi za serikali na binafsi. Amesema hivi sasa serikali imefanya mageuzi ya kiutendaji, hivyo ni vyema kwa wataalamu wa IT kuona umuhimu wa kuisaidia serikali kufikia malengo yake.
Basi angalau tuone mabadiliko. Sisi kwa upande wa serikali tunajitahidi kuja na sera. Tutaanza na sera ya TEHAMA kwa sababu ndio kitu ambacho kilichopo, na tunajitahidi, na kutakuwa kuna institutional reform kuona kwamba hata nyinyi watu wa IT mna sehemu yenu ya kuweza kuwa mna ripoti, mnakuwa mnapewa promotion huko, mnapewa viwango, yani hivyo. Hiyo changamoto iliyokuwepo sasa hivi kwamba hamjui hata nyinyi wenyewe mko wapi.
Mkurugenzi mtendaji wa Wakala Serikali Mtandao e-Government, Saidi Seif Saidi amesema wameamua kufanya mkutano huo ili kuwashajiisha wataalamu wa TEHAMA kuendana na kasi ya serikali katika mabadiliko.
Wako katika masuala ya usimamizi wa mifumo, katika kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa, katika kuhakikisha inafanyika monitoring and evaluation.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika la Cybergen Tanzania, Israel Nagunwa, amesema lengo la wataalamu washauri ni kuwawezesha washiriki kujua tathmini ya matumizi sahihi ya TEHAMA katika kutoa huduma kwa wananchi na kufikia lengo la Dira ya Maendeleo 2050.
Ni matumizi sahihi ya TEHAMA katika kutoa huduma kwa wananchi, lakini katika kuhakikisha wadau wa maendeleo wanaweza kushiriki vizuri katika kukuza malengo na matarajio ya serikali ya Zanzibar, hasa kufikia ile vision tunaita vision ya 2015, lakini katika kusaidia kukuza uchumi wa buluu, lakini katika kusaidia pia kuongeza mapato ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na taasisi zake.
Nikiripoti ni ya Hamis Wali wa ZBC.